Noela.
Vipi? Vipi?
Noela Kato.
Kato?
Noela Kato amerudi. Nimekutana naye kwa macho yangu.
Suzi. Serious, Kato karudi?
Siwezi kutania juu ya hili. Nimemwona kwa macho yangu nilipokuwa naenda kisimani.
Kato
amerudi.
Suzi. Tumekwisha Mungu wangu.
Na tumekwisha kweli na sijui tunafanya nini. Ila Kato amerudi.
Yaani miaka 3 iliyopita inarudi tena.
Hana mabadiliko yote, Kato amerudi. Yuko vile vile alivyo.
Twende ndani.
Kato! Wow, Kato! Jamani, karibu Kato. Shangazi! Shangazi Kato!
Kato amerudi. Kato amerudi tena hapa kijijini.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Haya, kilichokurudisha nini? Uweze tulishasahau mambo yote yaliyopita huko nyuma. Wewe unakuja kuturudisha tena hapa. Kato, umebadilika.
Sikiliza shangazi. Na jambo langu nimekuja kulifanya hapa. Nikilimaliza tusiweze kukaa kijijini kwenu.
Karibu. Karibu.
Asante mwenyekiti.
Ndio, haya, habari yako?
Salama, afadhali nilipokukuta mwenyekiti.
Vipi habari za nyumbani?
Nyumbani nzuri lakini sio nzuri sana.
Tatizo.
Taarifa zilizonifikia kwamba Kato amerudi kijijini kwetu.
Kato amerudi?
Kato amerudi.
Una uhakika?
Mwenyekiti, hivi nitakujaje hapa mimi kama sina uhakika? Mimi kaja kuniambia nani? Nani? Binti gani yule kanifuata nyumbani kwangu kaniambia Kato kakutana naye kashika panga na katoka mbio balaa. Kwa hiyo mimi ninachokiona mwenyekiti, tafuta wagambo wako Kato akamatwe mapema. Kabla hajafanya tukio lolote ambalo katika kijiji chetu hichi.
Sasa ukisema hivyo bibie unakosea. Sisi tufuatilie nyendo zake. Tufanye upelelezi, atakapofanya kosa tutamkamata. Lakini sasa hivi ukimchukua haya, utampeleka na kosa gani huko polisi au mahakamani? Utampeleka na kosa gani?
Yaani mwenyekiti, unasubiria mpaka upate ushahidi au unasubiria mpaka amfanyie mtu tukio kweli?
Huwezi kujichukulia sheria mikononi. Hali ya sasa hivi sio nzuri. Tutakuja kutafutana hapo wenyewe. Ikitokea jambo kubwa mnaniachia mimi mwenyekiti ndo nahangaika.
Kato hapa kijijini mpaka watoto wadogo akikutana nao wanakimbia. Hakuna mtu yote asiyejua matukio ya Kato hapa kijijini kwetu. Hivi tusubiri mpaka amfanyie mtu mauaji au aje nyumbani kwako avunje kuibie?
Sisi tutafuatilia nyendo zake, tutafanya investigation, tutafanya upelelezi, nitajaribu kuambia wagambo zangu, tunamfuatilia. Tutakapomuona amefanya kosa kama hilo, basi tutakuwa tayari kushirikiana na nyinyi wanakijiji tumkamate Kato.
Wewe mkamate, watume wagambo wako kamkamate au waachie wananchi wafanye kazi yao.
Inawezekana ile tabia ameshaiacha, tusubiri siku akirudia sisi tutakuwa tayari kumkamata.
Mwenyekiti, mimi naondoka. Nilichokuja kukwambia ni hicho tu. Ila mwenyekiti, mimi ndugu yangu nikiibiwa na hivyo wewe unasema taratibu hata unaita siasa kati watu tunaumia kweli wananchi wako.
Sio siasa, hali yenyewe ilivyo.
Tatizo nyinyi mnaleta sana siasa.
Baadaye tutakuja kukimbiana hapa, vyombo vya dola vikija tutakimbiana hapa. Kato mtamuua. Haya, ushahidi hamna. Mwenyekiti mimi nabebwa hapa.
Sasa bebo upeleke wapi?
Oho, si umeua? Kwa nini?
Sasa wewe ndio uloua.
Ukuwa mwangalizi kwa wanakijiji wako.
Mimi naondoka, nimekuja tu kupa ujumbe.
Haya, basi sisi tutafuatilia.
Fuatilia siku ndio utajua.
Karibu mama. Karibu.
Umeona kaburi la mamako lilivyoharibika? Yote kwa ajili ya matendo yako wewe unaofanya huko mitaani huko. Mamako anaona. Hatima yake anakasirika mpaka anabomoa nyumba yake mwenyewe. Sasa ukatubu.
Uende pale ukaongee kwamba wewe hutarudia masuala yako. Nenda ukatubu. Kwamba kazi zako hizo unazozifanya hutarudia tena hapa, utubu leo. Mbea yule.
Na kuahidi shangazi, sitafanya kitu chochote kile kama ilivyokuwa nyuma, ingawa kisasi changu kilikuwa cha watu wote walionichoma moto, ila kwa sasa nimewasamehe.
Unatubu kutoka moyoni?
Na kuahidi shangazi, sitafanya chochote.
Mamako anakusikia. Sio kutoka hapo ukafanya tena mambo yako. Litakalo kukuta mimi sitohusika. Sasa mbona niacha?
Hey. Sasa hivi ishakuwa shida. Yaani kulikwa katu. Yaani sasa hivi ishakuwa shida yani jamani.
Unajua mimi nashangaa. Hili swali lishafika kwa mwenyekiti, lakini sijui kwa nini analinyamazia.
Bora limefika kwa mwenyekiti. Lakini hata kama limefika kwa mwenyekiti, mwenyekiti nafikiri atafanya nini? Hawezi kuchukua mamlaka moja kwa moja kwa sababu hamna tukio ambalo lilitokea.
Mtu kaja anatakiwa akamatwe.
Lakini Kato kusema kwa anatia sana pressure. Mtu hauaniki nguo juu ya kamba. Ukianika nguo na umekaa chini. Unaisubiri mpaka ikauke saa ngapi? Mtu usiende kuchota maji kisimani, usifanye kitu chochote. Afadhali mwenyekiti angemkamata jamani. Kato anatuliza jamani. Kato anatuua na pressure. Kato ana roho ngumu. Kato kutoka kwenye moto kweli yule. Moto umelipuka lipu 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 lipu, yeye katoka kwenye moto kweli. Na bado mtu bado mzima. Hey, jamani Tausi wao.
Kwema.
Kwema za siku.
Salama wazima jamani.
Jamani nimependeza.
Kweli.
Kweli. Za mjini. Shoga yangu gauni kiondoka uniachie. Mimi nimependa.
Mimi niachie kipi leo? Ah, mimi niachie kipi lemba?
Kweli tena.
Jamani. Kwanza makubwa nasikia Kato karudi.
Mwenzangu, yani hapo hapo shoga yangu. Kato alitia pressure.
Kato karudi.
Wenye mimba changa nakwambia ndo roho juu.
Zitatoka. Hii mnapona kweli hapa? Yaani hapa sasa hivi kila mtu yuko na pressure.
Nimeshuka tu kijiweni na habari za Kato. Kato karudi sijamuuliza mtu wala nini.
Kama naona boda boda hapo.
Nimeambiwa Kato karudi, Kato karudi. Nikasema hii tena hatari.
Shoga yangu Kato karudi. Kato sasa hivi hatunywi maji akaingia kwenye koo.
Kato karudi tena. Tena karudi kwa spidi mpya na hapa tujui watu wote roho zetu ziko juu.
Yule anaweza kanibebea hata nauli yangu ya kurudia.
Utabaki. Yaani mtu sasa ukienda chooni umefunga mlango wako na kufuli.
Na Kato.
Tuelewe tunafanyaje?
Aise, hatari jamani.
Yaani
Kato huyu.
Kato ule Kato kwenye moto, bonge la moto, moto na ukapuli puli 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 puli, lakini Kato katoka. Hatari, yani Kato atatuua.
Hatari.
Yaani atatuua kabisa.
Ishakuwa shida. Ah,
Ishakuwa balaa.
Karibu shoga yangu.
Asante, niambie.
Yaani nilikuwa nakuwaza sasa hivi.
Ulikuwa unaniwaza? Kwa mazuri kwa mabaya?
Kwa mazuri.
Haya ndo nimefika.
Karibu.
Mimi nimekuja hapa na jambo. Naweza likawa dogo lakini kwenu likawa kubwa. Nimesikia Kato amerudi.
Kakwambia nani?
Wanakijiji wote wanatambua kwa Kato amerudi.
Hichi kijiji ndio amerudi.
Kidawa. Kurudi kwa Kato huoni kuwa kwenu nyinyi kunaletea matatizo? Wanarudisha kule ambapo nyinyi tayari mmeshapita.
Lakini uji wake sio kama ule wa zamani. Sasa hivi amebadilika. Yaani amekuwa mzuri, huwezi amini. Yaani hata ukimuona sasa hivi wewe mwenyewe huwezi kuamini, yaani sio Kato yule mliokuwa mnamtarajia.
Kato amebadilika. Una uhakika?
Na hakika ndio, mimi si dadake.
Basi sawa. Kidawa, mimi ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Unatakiwa ukae na Kato. Umwambie asiwe anatembea tembea. Awe tu amekaa amejituliza. Mimi na wewe tunaweza tukaamini kuwa Kato amebadilika. Je, wanakijiji wengine wataliamini hilo?
Lakini kweli ushauri wako ni mzuri. Mimi ndio ufanyia kazi.
Nitakaa chini nitaongea naye.
Basi sawa. Acha mimi niende.
Ah, shoga yangu.
Ah, bye.
Bye, lakini usikae sana bila kuja bwana.
Usijali, nitakuwa nakuja kila mara.
Haya. Umbea tu umekuleta. Kato Kato. Kato mwenyewe amebadilika. Mnafikiri atabakia na uovu kila siku?
Shikamoo mwenyekiti.
Baba, vipi unatokea wapi tena?
Nimetokea hapo kwa kina Kidawa kuwasalimia.
Nasikia Kato karudi huko.
Ndiyo mwenyekiti.
Mm.
Ila ulijuaje?
Ah, si unajua kijijini hapa hakuna jipya. Chochote kinachofanyika lazima, kama mimi mwenyekiti lazima nitapata taarifa. Ila tu nataka kukuambieni. Sasa hivi wanakijiji wamepanga mkakati mzito. Wamesema akirudia kitendo chake kile cha wizi, wanakatakata mapanga. Umesikia hiyo? Taarifa hizo.
Sawa mwenyekiti.
Haya. Mama yu, umesikia taarifa ambazo zilizopatikana sasa hivi? Kato karudi.
Eh? Kato kabwela.
Kabwela. Hivi nachotaka kukwambia mama yu. Sasa bwana, unapoondoka bwana, tahadhari, milango yetu unafunga. Hii mchezo wa kuweka mabeseni nje, tutakuja kuchukuliwa kila kitu ndani.
Miangu Kato kabwela mba tufa. Tufa. Na gwewe mchezo wako kucha kumpira kubwela saa 5 saa 6 okukaba.
Ah, mimi Kato simuogopi, simuogopi Kato.
Kokukaba jamii yako.
Mimi simuogopi Kato, nakwambia. Kato mtoto mdogo sana yule.
Kato kotigisa kijiji kino.
Ah, huwa anatikisa huko, lakini kwetu sisi hapa hawezi.
Kato keba mjini huko miaka chungu mzima kabwela hano.
Yeye kaiba mjini hapa kwangu anapajua palivyo.
Gweko kojiamini kweli gwe kuhusu munu hiyo. Ni miago no mdumba hiyo haifai hiyo munu. Shauri yako. Imboli mimi na hiyo. Tuwe makini.
Hamna kitu pale.
Mtihani. Katukoma. Kato katukoma. Tokimbilila kwahi katoija. Maana saa moja tu tuwasa.
Mimi simuogopi Kato, nakwambia, mimi simuogopi Kato wala shangazi yake.
Imbuli hiyo mbigalo wangu.
Ah, basi kama nilivyokuambia bwana, sio unaondoka milango na wazi hapa, tutaibiwa kila kitu.
Mbona mtihani?
Odi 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 odi. Odi wenyewe humo. Odi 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 wenyewe.
Karibu.
Haya, asante.
Ah, mwenyekiti. Karibu.
Haya, asante.
Karibu mwenyekiti.
Haya, asante. Haya, habari za hapa?
Salama za nyumbani.
Ah, nyumbani salama.
Shikamoo.
Marhaba. Bana, mimi nimefika baada ya kupokea taarifa kutoka kijijini kule katika ofisi yangu. Nimekuja wananchi wanadai kwamba kijana wako Kato amerudi. Na kurudi kwake kila mtu analeta taarifa za ajabu ajabu pale. Sasa mimi nikaonelea afadhali nije nikufahamishe shangazi kwamba bwana huyu kijana wako amerudi, kuwe salama hapo. Sasa kukitokea tatizo lolote, ina maana sisi moja kwa moja tunamchukua, na mara hii tukimchukua sisi tunaua. Wanakijiji wamesema wanaua.
Sawa, mimi nimekusikia, nimekuelewa. Kijana wangu nitaongea naye, lakini kwa ujio wake wa tilipu hii kwa kweli tofauti na alivyoondoka.
Ndio.
Lakini sitoacha kuongea naye. Nitaongea naye na nitamuelekeza.
Basi na mimi naombea hivyo hivyo, kama amebadilika itakuwa vizuri, lakini vinginevyo bwana, wanakijiji wananisumbua tena, wanasumbua kweli kweli.
Sawa. Mimi nashukuru kwa taarifa na nitazifanyia kazi.
Ah, mimi sio mkaji sana, wacha niende, nimekuja kwa taarifa hizo tu bwana.
Haya mheshimiwa, karibu sana.
Haya, haya, asante, mbaki salama jamani.
Haya.
Haya.
Kidawa, ni muda mrefu sasa tuko wote,
Ni kweli. Hadi mimi najisikia raha.
ila leo kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Kikweli ni kwamba mimi familia yako inanichanganya kabisa, sielewi.
Kobero, uelewe vipi tena jamani familia yangu mpenzi wangu? Bwana nawe saa ingine unakuwa na utani, mimi sipendi.
No, mimi sikutanii, naongea na labda nikwambie kitu Kidawa, mimi na wewe basi,
Niambie. Unasemaje? Kobero.
siwezi kuendelea kuwa na wewe Kidawa. Familia yako ndo tatizo. Siwezi nikaendelea kuwa karibu na wewe ingali najua mbeleni ni shida kwangu mimi.
Kobero, kwani familia yangu inahusiana vipi na mahusiano yetu jamani?
Ni kizazi gani ambacho tutaenda kutengeneza mimi na wewe kama familia yako iko hivi? Unataka watoto wangu mimi waje kuwa wezi eh?
Kwani iko vipi?
Unataka watoto wangu waje kuwa kama kaka yako eh? Waje kuchoma moto, si ndio?
Kwani Kobero, kwani kakaangu anahusiana vipi na mapenzi yetu?
Wewe unasema ujui.
Sasa ungejua
Mimi nipo karibu na wewe, kaka yako anayatambua haya. Unafikiri mimi kitanitokea nini mimi?
ndio anatambua, naye mwenyewe tena ananipa sapoti kubwa. Yaani ana sapoti kwenye ndoa yetu. Afu leo hii wewe unaniacha.
Huo ni uongo, anakudanganya.
Sio uongo. Kobero usifanye hivyo, sio uongo mpenzi wangu.
Wewe unajua mimi kanitisha mara ngapi?
Kobero usinifanyie hivyo mpenzi wangu. Nakuomba please, usifanye hivyo mpenzi wangu, nakuomba. Kobero mimi nakupenda. Kobero mbona unanifanyia hivyo?
Sikia Kidawa nikwambie, sawa? Ni bora sisi tuishie hapa.
Kobero usinifanyie hivyo mpenzi wangu, usinifanyie hivyo.
Tafuta mtu atakayekuwa sahihi kwako.
Nakuomba please. Usinikatike Kobero.
Vipi, mbona hivyo? Kidawa, unaumwa? Kumbe umepatwa na nini?
Kobero.
Kobero? Kobero amefanya nini tena?
Kobero kaniacha.
Wacha makubwa yao, umemfanya nini mpaka kuacha?
Eti kasema kwa vile Kato amerudi. Eti familia yetu tuna tabia mbaya wote. Kwa hiyo Kato amerudi, haizi kuwa na mimi tena, kwa mahusiano yetu mimi na yeye yameisha.
Kijiji hichi
Sikiliza sister. Fresh tu sawa? Wewe usijali, mimi naenda kumalizana na Kobero sawa?
Kato. Sasa na hilo panga wapi? Unaenda wapi na hilo panga babangu?
Naenda kulimaliza hili hapa.
Unalimalizaje mwanangu? Basi usijali, ushasema tu nani tena wewe ushabadilika hilo panga.
Sisi wanaume naenda kukutana na mwanamume mwenzangu tunalimaliza fresh.
Sawa basi panga hilo.
Kato! Kato usiende. Kato!
Baba panga hilo. Baba huyu jamani. Mungu wangu wewe. Mungu wangu. Huyu mtoto ataniua mie huyu.
Sikiliza Kobero. Naitwa Kato.